KACHEBONAHO hanaga mradi wa mchongo, miradi yake yote imesimama, imenyooka kama rula. KACHEBONAHO oye!
Oye!
Sisi tunazidi kukuombea dua.
Asante sana.
Na mimi nitakaposikia tu kuna eneo zuri nitakunong'oneza ili tupambane pamoja ulipate.
Amina. Asante sana.
Si kwa manufaa yako, ni kwa manufaa ya Wanakagera wote.
Amina.
Iko mikoa inamwita, Rasi amesema hapa, Mbeya wamemwita, wamempa eneo, Morogoro wamempa na kwingineko. Sisi tunamzibia hapa, akihama hatumuoni tena, tusimpeperushe ndege. Sawa?
Amina.
Tusimpeperushe ndege. Mimi nimeyasema, nimetolea mfano. Mimi nimeleta Kagera matrekta matano kusaidia wananchi kulima. Nikasema kila kijiji kionyeshe ardhi. Mpaka nazungumza dakika hii ni wilaya mbili tu ndio zimesema zina ardhi, nyingine zote wamebania ardhi yao. Mimi siondoki na ardhi, tunalima, ardhi inabaki hapo, wanufaika ni watu wa kijiji kile. Tumefanya hivyo Muleba, tumelima eka 400, tumewapa miche, wanapanda, wanufaika wote ni wa kijiji hicho hicho walichotoa ardhi, sio hata kijiji jirani. Sasa kwingine mnaficha, sio akili ya kuganda hiyo. Hii akili imeganda, imeyeyuka, eh? Imeganda kwa sababu haya matrekta yatakaa, baadaye watu wataanza kuyakodi, yatafanyaje? Baadaye watasema yameharibika, nyinyi hamjanufaika. Tumieni fursa hizi, acheni kukatazia ardhi, endelezeni ardhi. Rasilimali ardhi ndiyo mtaji pekee.